Manyara.
Manyara eh.
Eh, nikala vile vindege vile.
Ah, babu Unalisha eh?
Ndege. Ah, niliendesha.
Mimi juzi nilipoenda ile Babati, nikafika sehemu nikaviona vile.
Eh.
Jamaa akaniambia usile hivyo.
Bombardier. Eh, mimi nilikula kwa sababu nijaribu.
Ngoza shilingi ngapi?
Vya njano njano hivyo.
Unapata ana beseni au kisufuria wengi.
Eh, vindege kabisa hivyo napewa. Bwana. Mpaka nafika nyumbani mwepesi.
Hapo unamuona?
Wewe mlafi kwa kweli.
Oma. Mkuda.
Safari haihitajiki milo ya ovyo ovyo.
Aika hapo unamuona? Mkuda aika hapo unamuona?
Sema nataka nionje kwa sababu vindege sijawahi kula, ngoja nionje.
Njoo basi ushike.
Ah, nilikoma.
Twende chati.
Nilikumbatia.
Chap. Chukua na t-shirt lako kama jinsi ulivyovaa ujione kabisa.
Shati langu. Langu si hapa.
Hapo na utamu kweli.
Likicheza licheze juu. Oh, eh. Ikitokea imekwama kwama hii. Ah, chukua. Ikitokea imekwama kwama mchape cha kichwa.
Stand by.
Najirekebisha.
Stand by.
Na wewe tutakuchapa sasa.
Wewe tutakuchapa.
Nataka onekane wewe.
Stand by. Washuti.
Sasa kimoja.
Wewe na wewe tulia. Wewe Juma. Wewe nani, wewe nani Luki? Washuti. Action.
Pole sana sisi.
Asante mwenyekiti.
Hebu niambie, nini kimekutokea?
Mwenyekiti, mimi hali yangu kama unavyoiona.
Ndio.
Na yote haya yamesababisha Tachilo.
Tachilo?
Ndio mwenyekiti.
Ehe. Imekuwaje?
Na hata sijui kosa ni nini. Mimi nashangaa mtu amenivamia na kunipiga.
Hivi hawa watoto wana shida gani? Mbona walikuwa watoto wazuri sana kipindi wanakuwa mpaka sasa hivi wamefikia umri huu? Nini kimewabadilisha? Juzi nimepokea kesi ya kaka yake. Leo wewe tena amekupiga. Hii haiwezi kuvumilika kabisa.
Ndio hivyo mwenyekiti, nimekuja hapa kupata msaada tu. Sijui unanisaidiaje.
Usijali. Mimi nitakusaidia. Kama umefikia hatua hiyo, kwa kweli wameshakuwa tishio hapa kijijini. Kwa hiyo lazima nihakikishe nakusaidia. Na sio wewe tu. Nitafanya jambo ili kuhakikisha hii tabia haijirudia. Kwa sababu hebu angalia ulivyokuumiza. Eh? Haiwezi kurudia hilo swala. Sawa? Kwa hiyo mimi nitafanya jambo. Lazima nihakikishe hawa watoto wanachukuliwa sheria. Kwa sababu hii wameshaanza kuzoea kijiji sasa, wanafanya kama kijiji ni mali yao. Sio, unaelewa?
Sawa mwenyekiti, nitashukuru sana.
Pole sana.
Asante. Acha mimi nikuache.
Haya, sawa.
Nainuka kwani?
Si alisema naishia hapo?
Mm.